Tusome pamoja Isaya 11 ule mstari wa pili. Kitabu cha Isaya ni kabla ya Yeremia, baada ya Zaburi tu. 11 mstari wa pili. Tuangalie vizuri kuhusu hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inayosema ni kitu gani. Natamani uelewe vizuri. Sikiza kwa makini. Anasema hivi 11 mstari wa pili. Anasema Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana atakuwa, kwa kutakuwa na Roho wa Bwana, Roho wa Mungu anakuwa ndani yako. Sikiliza cha pili, roho ya hekima na ufahamu. Yaani ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ukiwa naye anakupa hekima. Hekima maana yake ni kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kukuzuia usitende kosa kabla ya wakati. Kuna safari hutaki kwenda, ikitokea msiba katika namna ya Kiafrika, lazima niende kwenye msiba. Kuna wakati unaambiwa usiende, utaenda kuani, usiende. Sio kila msiba unatakiwa kwenda, utaenda kutengeneza vita ambavyo huvijui. Katika namna ya kawaida tunatuma rambirambi au msaada wa hela ambao umetumia kwa ajili ya nauli, lakini kuna mtu unamwambia anasema lazima niende kwenye msiba. Sio kila msiba wa kwenda. Sijasema usiende kwenye misiba, lakini muulize Mungu hekima, niende nisiende. Unaweza kwenda sehemu ukatengeneza vita uvijui. Sio kila mkutano unaenda. Mingine unamuuliza Mungu usiende. Sio kila mahali unaenda, na sio kila mtu anapokuita lazima uitike bee. Kuna nyingine uitiki. Angalia nguvu ya Roho Mtakatifu. Nasema roho ya hekima na ufahamu. Ufahamu ni uwezo wa kuchanganua mambo. Sikiliza, anasema roho ya shauri na uweza. Shauri ni uwezo au nguvu ya kuweza kufanya maamuzi mazuri. Uweza maana yake ukisema jambo linafanyika, linakuwa na nguvu. Sikiliza kwa makini. Anasema roho ya maarifa na kumcha Mungu. Kwa nilikwambia kwamba leo, ewe kijana, nikimwambia Esther hapo, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yake anapokea roho ngapi? 7. Zinaitwa tanuka. Katika kitabu cha Tanuka cha Israeli ni kwamba roho 7 za Mungu ni roho. Ukishasema Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yake ndani yako inaingia kwanza roho ya hekima. Mtu aliyeokoka lazima uwe na hekima. Usipokuwa na hekima, kitabu cha Yakobo sura ya 5 anasema kwamba muombe Mungu akupe hekima. Mkristo asiyekuwa na hekima ni gari bovu. Cha pili, roho ya ufahamu. Cha tatu, roho ya nguvu na uwezo. Cha nne, roho ya shauri. Cha tano, roho ya maarifa. Cha sita, roho ya kumcha Mungu. Ngoja nikwambie, kuna wakati dhambi inakuja kwako, kinachokuponya sio kwa sababu wewe ni mjanja, ila unashangaa kuna nguvu inakuingia, unaacha kutenda dhambi. Unajua sheria iliwekwa kwa watu wabaya, sijui una habari hiyo. Ndio maana kwenye Ukristo hakuna sheria, kwa sababu mwanzo wa sheria sio katika kumjua Mungu, sio katika kumcha Mungu, bali kwa ajili ya watu ambao ni wazinzi, watu wabaya. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu uhitaji sheria. Kufanya mambo mazuri katika maisha unahitaji tu nguvu ikusaidie. Ikishaingia ndani mwako inakupa wepesi. Nisikilize kwa makini. Kama kuna tunu, kama kuna zawadi unatakiwa uichukue kwenye maisha haya, upambane uipate, ni nguvu ya nini? Roho Mtakatifu. Kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa 3. Nisikize kwa makini. Anasema katika siku za mwisho hao waongozao wengi kutenda mema. Sikiza kwa makini. Hao watu wenye Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho Mtakatifu, anasema watang'ara kama mng'aro wa jua. Ndani yako kuna vipawa vikubwa, lakini unahitaji kuwa na utii wa sauti ya Roho Mtakatifu mara kwa mara. Ile ikikwambia kwamba acha, acha. Ikikwambia fanya, fanya. Usiku wa manane unaweza kuamka saa 9 usiku, kausingizi katamka na kuvuta uchukue blanketi la pili, lakini kuna sauti nakwambia inuka, omba. Mpendwa katika Bwana, itii sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna nguvu na ushindi mkubwa unapomtii Roho Mtakatifu. Sikiliza kwa makini, usiende kwenye dini ya uongo na kweli kwamba Roho Mtakatifu manake kokoko kakakaka keke keke mpaka unaenda kwa lugha. Usidanganyike na upuzi huo.
Nimepewa neema hiyo, lakini sijasema kwamba ndio nguvu ya Roho Mtakatifu yenyewe. Roho Mtakatifu ni roho saba zinazoingia ndani mwako. Wewe unanena kokokoko, uneni kokokoko. Roho ya kwanza nimekwambia ni roho ya hekima. Roho ya pili nimekwambia ni roho ya ufahamu. Ufahamu maana yake ni kuweza kutambua mambo kabla hayajatokea. Ufahamu maana yake ni ufahamu ni uwezo wa kufanya maamuzi baada ya kupata hekima. Roho ya tatu ni roho ya uweza na shauri. Roho ya uweza, shauri, roho ya nne. Roho ya tano ni roho ya maarifa. Unavijua vitu kabla hujaelezwa. Ukigusa jambo unashangaa kuna kitu kinakupata, unasema kitu fulani mpe mtu fulani. Ni roho ya maarifa. Kingine hata hujasomea, lakini kuna roho inakupa neema. Mfano watu wanacheza mpira, unaweza kushangaa unajua kuzungusha mpira mpaka unajiuliza hii nimepata wapi? Wote mnafanya mazoezi pamoja, wote mnafundishwa na kocha mmoja, lakini mwingine anajua kuzungusha mpira kwa namna ya tofauti. Roho ya maarifa ni roho, sio kitu cha kawaida. Ndio maana wachezaji wa mpira ni wengi, wanaofanya mazoezi ni wengi, lakini mmoja anakuwa king'ara, mwingine anakuwa kawaida. Na wote mnafundishwa na kocha mmoja, wote mnafundishwa na mpira mmoja, lakini kuna mtu anapata roho fulani inaitwa roho ya maarifa. Inakutofautisha wewe na watu wa kawaida. Bila roho ya maarifa maisha ni magumu, mpendwa katika Bwana. Ujanja wa maisha sio kufanya kazi usiku na mchana, sikudanganye mtu. Tunawajua watu ambao wanafanya kazi, wanapiga mzigo sio kawaida, lakini maskini mpaka kufa, hawana hela ya kununua nguo. Lakini kuna watu wamekuwa na roho ya hekima, roho ya maarifa, kwa sababu kuna roho ya Mungu. Roho ya Mungu, Mungu hakumpa mwanadamu kwa ajili ya kupata shida. No, sio kama usifanye kazi, lakini kuna kazi za shida. Mungu anataka utakalolifanya lifanikiwe. Mungu anataka utakaloligusa libarikiwe. Na likibarikiwa linakuwa lepesi, sio zito. Na mwisho, roho ya kumcha Mungu. Ngoja nikwambie, mwanadamu alivyo, hata umfanye nini, kama ana roho ya dhambi atafanya dhambi. Lakini akiwa na roho ya kumcha Mungu, dhambi itakapomkaribia, sio kwa sababu umemwambia, hawezi kwenda, itamzuia. Atashangaa tu, hawezi kuifanya. Natamani tufike viwango hivyo. Hatutakuwa na usifanye hiki, usifanye hiki. Nakwambia katika kanisa hili sifundishi watu hivyo. Natamani ujengwe na Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe tu unaishi maisha ambayo hutendi dhambi. Unaishi maisha ya utukufu usiokuwa wa kawaida. Na Daniel katika kitabu cha Daniel 12 mstari ule anasema wa 3, anasema hao wamchuao Mungu wao wanaojazwa na Roho Mtakatifu siku za mwisho watang'aa kama nyota. Ngoja nikwambie, utaitwa kwenye kikao ukiwa na vazi la Roho Mtakatifu, utamuuliza Roho Mtakatifu, kikao hiki niongee nisiongee? Anakuambia usiongee. Unakubali kila kitu. Lakini kuna kikao anakuambia ongea. Kabla hujafungua bakuli lako hili, uliza ndani yako. Ukiona sauti nakwambia hapana, usifanye hivyo. Wale waliooa na kuolewa, ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kutukana hata na mume wako kitu kibaya, ukaambia usijibu. Yesu alipomtukana alinyamaza kimya. Walipomsema mabaya alikaa kimya. Sio kwamba amekaa kimya, ndani yake anamwomba Mungu, na wale watu wanapigwa kwa sababu ya kwake. Vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Nisikize kwa makini. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Maandiko yanasema itakuwa siku za mwisho. Mpendwa katika Bwana, jua wewe kijana, wewe mzee, wewe dada, wewe kaka, unaishi siku za mwisho. Anasema nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili. Sikiza kwa makini. Anasema vijana wenu na mabinti zenu watatabiri. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaona mambo ya mbele. Sasa hiyo ndio sifa ya maisha haya, kuweza kujua hii biashara niende nayo au nisiende nayo. Badala ya kuchukua miaka mitatu ukala hasara biashara yote, Mungu anakuambia usifanye. Kuweza kujua huyu mtu nimuoe au niolewe naye au nisiolewe naye. Badala ya kusubiri upate matatizo kwenye ndoa, Mungu anakuzuia usiende. Anasema kwamba vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Naomba nikwambie tena kwa Pendo katika Bwana, maisha nayoishi, natamani hiyo roho ingie ndani mwako. Ndoto imekuwa msingi wa maamuzi mengi mazuri kwenye maisha yako. Ndoto nyingi ambazo naziota ni maono. Ndio maana ukiona uoti ndoto ujue na matatizo makubwa. Wala sikudanganya, hakuna mwanadamu kisayansi ambaye haoti ndoto. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu mwili wako umelala, roho yako iko wazi, inampokea vizuri zaidi. Maonyo mengi unayapata kupitia ndoto. Ndio maana kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18 anasema, wakati watu wamelala usingizi mzito, ndipo yafungua masikio na kuwaonya juu ya maisha yao. Mlango wa ndoto ni mlango umetumika na Roho Mtakatifu kuwasaidia watu wengi. Ndio maana ukiona kanisa